J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Ni wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info. Hizi ni update za kisoka, chambuzi mbalimbali, ndicho kitu ambacho nakuletea wadau wa soka kupitia mitandao ya kijamii, nini ambacho wanazungumza siku hii ya leo. Kikubwa zaidi tumekuwa tukipiga story na wadau wa soka katika vijiwe mbalimbali, na kama umekuwa ukitufuatilia, moja kati ya hoja ambayo hususan mashabiki wa Simba kwa wingi wanalalamika, mdhamini mkuu wa Young Africans GSM kudhamini timu au vilabu zaidi ya kimoja, na wakisema kwamba GSM anadhamini vilabu zaidi ya 6. Hayo ni maoni yao ambayo mara nyingi mara kadhaa umekuwa ukiyasikia kupitia kipaza sauti chetu, vyombo mbalimbali vya habari, lakini pia tunaona katika mitandao ya kijamii wakiandika kwamba akishinikiza ubingwa wa Young Africans sio halali, yani kwamba kama hizi timu ambazo zinadhaminiwa na GSM, yani Young Africans wananunua matokeo, au huwezi kuifunga timu ambayo ya tajiri yako, nikimaanisha Young Africans GSM ndio mdhamini mkuu, akidhamini vilabu vingine, vilabu vingine vinavipa pointi 3 Young Africans. Kwa hiyo ubingwa wao wa msimu uliokwisha 23-24 wamepata kupitia nguvu ya GSM. Lakini pia akihusisha mbali na GSM, kampuni ya Haya ambayo tumeiona kupitia msimu wa mwaka 2022-23 kwenye michuano ya kimataifa, kipindi Young Africans anashiriki michuano ya shirikisho ambapo walifika mpaka fainali. Haya walidhamini Young Africans kimataifa, ambapo hivi sasa tunaona baadhi ya vilabu vya ligi kuu Tanzania bara vikidhaminiwa, wakihusisha pia ni kampuni ya GSM. Sasa wadau wa soka baada ya kuongea hivyo, tunaona clip zinatembea katika mitandao ya kijamii leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Mchome Mapovu amezungumzia hilo vizuri, na tunafahamu huyu ni shabiki wa Simba Sports Club ambaye amekuwa against, yani amekuwa tofauti na mashabiki wengine, yeye akizungumza kile ambacho yeye anakiona kiko sawa kwa upande wake. Msikilize kile ambacho alichokuwa anaongea kuhusu GSM kudhamini timu zaidi ya moja na wazo lake ambalo alikuwa amelitoa.
Baada ya kuona usajili wa Simba na wa Yanga, baada ya kuonekana usajili wa Yanga unatufokea, baada ya usajili wa Yanga kutisha, wachezaji wao kuwa na kiwango bora, hatimaye mashabiki wa Simba wamekuja na ajenda, kwa nini GSM anadhamini vilabu, sio anakuwa mfadhili, sio anadhamini vilabu sita. Jamani, ligi ya NBC ina timu 15. GSM anafadhili hivyo vilabu sita, si ndio? Kwenye 15 vinabaki 11. Hiyo 11 toa Yanga, toa Azam, vinabaki vilabu 9. Mosi ana hela, Mosi tajiri. Kwa nini na Simba tajiri yetu asiende kufadhili hivyo vilabu 9? Ili GSM akifadhili 6, Mo anafadhili vilabu 9. Kuna shida? Kama tajiri ameamua kuwekeza, asiwekeze. Wale matajiri wameingia kwenye mpira kujitangaza, na njia pekee kujitangaza ni kufadhili vilabu. Sasa GSM kosa lake liko wapi? Au ni uelewa mdogo? Badala muangalie usajili wa timu, mwenendo wa timu, unaanza kuhangaika na ufadhili wa watu.
Komenti yako ni ipi kuhusu vilabu kudhaminiwa na mdhamini mmoja, vile ambavyo unavyoona kama mashabiki wa Simba wakipiga kelele jambo hili, wakishinikiza bodi ya ligi na TFF kuliangalia? Lakini pia komenti yako ni ipi kuhusu kile ambacho amekiongea Mchome Mapovu? Unaweza kuniandikia hapo chini, lakini kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Hii leo kama una harusi yako unaweza ukaika oda mapema. Tunafanya huduma kwa maharusi wa kike na wa kiume katika matawi yetu yote, ambapo tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali pia tunapatikana pale mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani tunapatikana maeneo matatu kwa Kigamboni, Mikwambe Maliasili Kigamboni, Tuna saluni ya kike na saluni ya kiume, lakini pia tupo Kibada Shule Kigamboni na Big Shangwe ndani ya Sheli ya Camil All. Kwa huduma nyingine, wala usiogope vioo, wala usiogope muonekano wa saluni yetu. Tunafanya huduma kwa bei nafuu, tunanyoa mitindo ya nywele kwa wakaka na wadada kwa shilingi 2000 za Kitanzania na kuosha ni bure kabisa. Tunafanya huduma nyingine, tunapaka black, tunapaka wave, tunafanya scrub za aina zote, tunafanya pedicure, tunafanya manicure. Pia katika saluni zetu za kike ambazo zinapatikana Mikwambe Maliasili Kigamboni na Mtoni kwa Azizi Ali, tunaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000 za Kitanzania. Tunabo dry kwa shilingi 3000, simple makeup inaanzia shilingi 5000 za Kitanzania, lakini pia tunashonea weaving na tunafanya bonding pia. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram @officialjrmtita_unisex. Tembelea Facebook page yetu JR Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.